Sasa fahari ya mwanamke ni mwanaume. Kwa lazima mwanaume asome hisia za mwanamke sana. Ndio. Na azikubali na aonyeshe kujali. Lazima. Lazima kabisa. Na ukitaka ukosane na Mungu, kosana na mkeo. Anasema miongoni mwa maombi yetu huwa hayasikilizwi kwa sababu hatujui jinsi ya kuishi na wake zetu. Anasema wanawake hao ni vyombo dhaifu. Mungu anakiri ni wadhaifu, lakini mwapasa muishi nao kwa akili ili maombi yenu yapate kukubalika. Kuishi na mwanamke kwa utaratibu sio jambo la hiari. Ni lazima ili maombi yenu yapate kukubalika. Siku moja nilikuwa nazungumza na watu wa familia hivi. Enyi wanaume mwapende wake zenu, enyi wanawake mwatii waume zenu, na nyinyi watoto mwatii wazazi wenu. Pale chini kuna kitu hatusomagi. Imeandikwa, na nyinyi wazazi msiwachokoze watoto. Pale katika Waefeso imeandikwa, na nyinyi wazazi, japokuwa watoto wameamriwa kuwatii, lakini na nyinyi msichokoze watoto. Alikadhalika, kama binti yangu mzuri umpata mwanaume anakujali, basi usitumie nafasi hiyo kumfanya koro, si umesema koro, kwa sababu nimemfahamu sana, sasa nitakuja nitamkomesha huyu. Huyu mimi namfahamu sana, nitamkomesha. Usifanye hivyo. Ukipata mwanamke mwanaume mzuri anakujali, sema asante Mungu wa mbinguni. Sababu watu sio mashine, wanabadilikaga kabisa. Na mwanaume anakuwa mume wako akiwa ndani. Kwa hiyo imetabiriwa mwanaume mmoja atang'ang'aniwa na wanawake 7, imetabiriwa siku za mwisho. Yaani wanaume watakuwa na market kweli kweli, mali ghafi. Ndio imetabiriwa kitabu cha Isaya. Wanaume itakuwa bidhaa adimu. Na ushahidi uko wazi. Kwanza yanakufa haraka mwanaume, na pili hazaliwi kila siku. Nenda leo Amana pale uliza wamezaliwa wanaume wangapi? Wamezaa watoto 8, wanaume wawili. Wale 6 na atakao waoa wangezaliwa ni wanne wanne afadhali. Au usichukulie hapo, tuchukue kwa ujumla wake. Kama siku moja wamezaliwa 10, 8 wanawake. Wakikua sasa hawa na maswali mengine kote Kenya, Nairobi, Dar es Salaam wapi? Hawa wataenda wapi? Na hawa jamaa wanakufa haraka. Ndio. Wewe usiseme oh mimi sijaolewa, sina mkosi. Ndugu yangu, wanaume siku hizi bidhaa adimu. Tena wamekuwa adimu zaidi tena kwa sababu tena na roho nyingine imeingia ndani yao nyingine. Tena ndio chafu zaidi. Zamani mimi wakati nakuwa ndio naanza kutafuta mambo kuchumbia chumbia, wanawake ndio walikuwa wanatuuliza sisi, wanauliza kule kwa wazee. Anaishi wapi? Amepanga chumba Ana makochi. Siku hizi wanaume ndio wanauliza. Amepanga ana makochi. Anafanya kazi. Mimi nakwambia mimi sinakaa tunakaa. Mchungaji mimi siwezi kuoa. Mwanamke ambaye ana kazi, siwezi kuoa basi. Siku hizi mambo kusaidiana. Wewe unasema tu. Mwanamke akianza kuwajibika, usije tu ukarudi kutoka kusema mchungaji, mke wangu atulii, baba askofu, mke wangu atulii, atulii kivipi? Mara ameenda China kuchukua nini bidhaa, si mara ameenda mpeleka si Kampala bidhaa. Si usema maisha siku hizi ni kusaidiana. Ndio anakusaidia hivyo, vumilia tu.